Hujambo mtazamaji wa runinga ya Undugu na karibu sana kwenye makala yetu. Makala ni ya mawimbi ya wiki. Yapo mengi yale ambayo yameweza kujitokeza wiki hii nzima humu nchini na vile vile katika taifa la Marekani baada ya kuchaguliwa kwake rais mteule Donald Trump. Ushirikiano wa Kenya na taifa la Marekani utakuwa vipi baada ya mtangulizi wake aliyekuwa Joe Biden kuwa na ushirikiano wa karibu sana na Rais William Ruto? Sasa hivi afisi ile ya ikulu ya Marekani imeweza kupata yule ambaye ni atakayekuwa anaingia pale. Ushirikiano wake na Rais William Ruto pia hujulikani utakuwa vipi, na ushirikiano wa Kenya na Marekani kama utaweza kuimarika au ni vipi. Atakayenisaidia kuzungumza haya yote ni Alex Manyasi, anafafanua, ni mtathmini wa maswala ya kisiasa na vile vile maswala ya kiulimwengu. Alex Manyasi, karibu sana.
Asante.
Asante sana. Mwanzo tuangazie hapa, umeangalia vizuri uchaguzi wa Marekani. Ukiangalia tumeweza kumpata rais mpya japo ni mteule Donald Trump. Pengine mawazo yako ilikuwa inaanguka upande upi, Trump ama Kamala Harris?
Sitaki kusema mimi nilikuwa nina support upande gani, lakini mimi nafikiria support yangu ni kuangalia kwamba zile relationships zetu kati ya Afrika, kati ya Kenya na Marekani zitakuwa vipi. Ninasema hivyo kwa sababu yule anayeingia kwenye kiti kile ana umuhimu mkubwa sana kuhakikisha kwamba bara hili la Afrika linaendelea mbele. Na kuna mambo mengi sana ambayo tunaweza kuyaangazia, kuangalia ni nini ambacho tunafaa kutazamia litafanyika kati ya sasa na miaka mingine minne inapokuja.
Naam. Umetaja kuhusu ushirikiano wa Kenya na mataifa mengine na vile vile ushirikiano wa Marekani na mataifa ya Afrika. Tuangazie hapa, tumeweza kumwona Rais William Ruto mwaka huu aliweza kukutana na Rais Joe Biden. Waliweza kuahidiana mambo mengi sana na hadi kufikia sasa tumeweza kumpata rais mwingine mpya, japo hatujui polisi zake ni zipi zile ambazo ataweza kuja nazo za ushirikiano wake na Kenya. Pengine Kenya iko na jambo la kuogopa kwa sababu ukiangalia hata yule balozi wa Marekani Mike Whitman amekuwa na ushirikiano wa karibu sana na rais, na obviously kutaweza kuletwa balozi mwingine mpya. Unaangazia vipi ushirikiano ule ambao ulikuwa awali na wa sasa?
Nafikiri kwangu mimi naona ya kwamba watu wanapiga kelele, mara wengine wanasema ya kwamba kutakuwa na uhusiano ulio mbaya, lakini mimi ni mmojawapo wale watu ambao naamini ya kwamba uhusiano ambao Marekani kwa mfano imekuwa na nchi kama ya Kenya. Kwa mfano waliweka ule mkataba wa Essential non NATO ally, kumaanisha kwamba Kenya ilikuwa imekuwa elevated sana kuwa kama yale mataifa mengine ya Europe, kuwa katika NATO. So sio mshirika wa mara moja kwa moja, lakini ni mshirika wa karibu sana. Na hiyo ina mambo mengi tu ya kuweza kuangaziwa. Kwa mfano mmeona director wa CIA amekuwa Kenya nafikiri majuma mawili yamepita. Mwenzake wa UK amekuwa hapa Kenya. Kwa hivyo Kenya kama nchi ni nchi muhimu sana kwa sababu ya ile positioning yake kijiografia na pia kidemokrasia na pia kiuchumi. Na nasema hivyo kwa sababu hakuna kile kitu ambacho unaweza fanya kwenye kanda hii kama hujatumia Kenya kama landing point yake. Na kwa hivyo hata tukibadilisha ukikabadilishwa rais wa Marekani, bado kutakuwa na ile nafasi ya wao kutaka kushirikiana na Kenya kwa ujumla kwa sababu ya yale mambo nimetaja. Lakini jambo la pili tujue pia ya kwamba Marekani sio kama Kenya kwa mfano, ya kwamba rais anaweza ingia leo na aweze kuweza kuweka sahihi vitu kesho. Itachukua muda hadi hata miezi 4 hadi 6 ili ya kwamba vitu zingine zianze kufanyika. Na jambo la pili tujue ya kwamba Trump amekuwa president, hii ni term yake ya mwisho kwa sababu amewahi kuwa president hapo awali. Kwa hivyo na ukiangalia mamlaka ya rais Marekani, unapokuwa unaondoka, nafikiri ni kama miezi 6 ama miezi 8 Kabla uondoke kuna decisions ambazo hutaweza kufanya. Kwa hivyo ukiangalia kijumla kuna miaka kama miwili na nusu hivi ambacho itakuwa ni ile ambayo unaweza sema ya kwamba rais wa Marekani anafanya kazi. Lakini tunapotarajia kwamba haya mambo yafanyike, kwangu sidhani kama kutakuwa na upungufu mkubwa sana, kwa sababu Kenya sio kama Ukraine ambayo tunasema kwamba saizi walikuwa wanategemea wapelekewe silaha, wako kwenye vita. Kwa hivyo ikisimama, basi kuna consequences pale. Kenya ni nchi ambayo inajiendesha yenyewe, tuko na options za kuongea na watu wengine tukitaka. Kwa hivyo hata zile effects ama impacts za watu wenye kusema kwa mfano kimisaada na vitu zingine, ikiwa hiyo misaada kwa mfano ishakuja tayari kwa kufanya miradi ya mwaka mmoja ama miwili, kitambo hiyo misaada iweze kupunguzwa ama kubadilishwa itachukua muda.
Naam. Umezungumza kuhusu NATO na pengine watazamaji wetu hawangekuwa na uwezo ule wakaelewa NATO inamaanisha nini. Pengine tuelimishe na ubora wa Kenya kwa kwamba imeweza kuorodheshwa kwamba sisi ni ally wa NATO, ubora wake uko vipi?
Kwa hivyo NATO ni zile nchi ambazo zimeshikana haswa huko Ulaya, Marekani na nchi zingine kama Germany, France na zingine zimeshikana, including Russia, ili ya kwamba kuwa na uhusiano ama umoja wa kiuchumi na kivita. Kwa hivyo kuwa non-essential ally inamaanisha kwamba wewe si mshirika wa NATO, lakini ni uko na umuhimu mkubwa sana kwa zile nchi, na Kenya ni nchi ya kwanza katika Afrika kuweza kutunukiwa ile nafasi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba vile nimesema, kuna mambo fulani ambayo huwezi fanya katika region hii ikiwa hujahusisha Kenya. Na huo umuhimu ndio ule umuhimu, kwa mfano nchi kama Israel ziko nazo. Unaona Israel kwenye iko katika mataifa ya Kiarabu katikati. Kwa hivyo unapoangalia Israeli, ikiwa Marekani na nchi zingine zinataka kufanya kitu kule katika ile region, ni lazima watumie Israel, hasa hasa kivita. Lakini kwa Kenya, kwa sababu sisi ni nchi ambayo haijakuwa na vita, mambo mengine ambayo inataka kupangwa kiteknolojia, kisiasa katika kanda hii, lazima Kenya iweze kutumika.
Tuangazie kuhusu kati ya vigezo vile ambavyo Trump alikuwa anafanya kampeni nazo, akisema kwamba kama Marekani wamekuwa wakipatiana pesa sana, hasa katika Umoja wa Mataifa nchi ulimwenguni UN, pesa zile ambazo mataifa mengine yale ambayo yako katika ile haiba moja ama league moja na Marekani hawajakuwa wakitoa. Mfano, wanazungumzia kuhusu climate change na pesa zile ambazo tumeweza kumwona Rais William Ruto amekuwa balozi mkubwa sana wa kuweza kuangazia haya mambo ya climate change, japo upande wa Trump yeye ni kana kwamba hayaungi sana mkono. Na kuna ule msaada ambao tulikuwa tunauongoja zaidi kutoka kwa Marekani. Je, sasa hivi huo ushirikiano hauoni kana kwamba iwapo Marekani itaweza kusimamisha swala kama hili, ushirikiano wa Kenya na Marekani utaendelea kudorora?
Ni kweli ya kwamba Trump hapendi sana mambo ya climate change. Ni ukweli. Lakini pia ukweli usemwe ya kwamba fedha zinazotolewa nyingi sana ya kuhakikisha zinashughulikia mambo ya climate change, hizo fedha hazijafika Afrika. Huo nao ndio pia ni ukweli. Kwa hivyo watu wanapolia ya kwamba hiyo pesa haitafika ama itakatizwa, mimi swali langu ni hiyo pesa iko wapi? Hiyo pesa haijafika hapa. Hatujaona manufaa ya pesa ya climate change hadi sasa. Ukiangalia process ya kuweza kupata hizo fedha, hiyo process ni kubwa sana, ni iko na roadblocks nyingi, na unapoangalia hata mashirika yanayo deal na hiyo pesa ya climate change ni mashirika ya kule kwao. Kwa hivyo mimi bado sijaona umuhimu wa hizo fedha. Nchi za Afrika hazijanufaika sana na hizo fedha. Ni hivi tu majuzi tumeanza kusikia ya kwamba kuna miradi hapa na pale imeanza kuwekwa mashinani kwenye counties, ya kwamba kama kuna vikundi kwa mfano zinatengeneza jiko na kupitia World Bank programs, ya kwamba zinapewa fedha za kufanya mambo kadha kadha wa kadha, lakini Kiujumla, ukisema katika ile scale unaweza sema ya kwamba tumepata fedha za climate change ambazo tumeweza kutumia kubadilisha hali ya maisha ya Wakenya, bado sijaiona.
Vile vile Trump amekuwa mkubwa kusema kwamba wale ambao ni wahamiaji, wale ambao wako katika taifa la Marekani ataweza kuwa deport. Na kuna Wakenya wengi sana wale ambao wako katika taifa hilo. Hata kuna Mkenya yule ambaye ameweza kuchaguliwa katika jimbo la jina lake lanitoka hilo jimbo. Japo ukiangalia jambo kama hilo na ukitazamia Minnesota, na kuna Wakenya wengi wale ambao wako pale, iwapo pengine Wakenya, baadhi ya Wakenya wataweza kuwa deported, hilo jambo unalichukulia vipi kama yule ambaye anaangazia siasa za kiulimwengu na ushirikiano wa Kenya na Marekani?
Nafikiri ukiangalia wale watu ambao wako nje ya Marekani, Trump ameweza kuzungumzia sana illegal immigrants. Kwa hivyo wale watu wako Marekani bila stakabadhi, wamefika pale, labda mtu alienda kama tourist akaamua kutafuta njia nyingine ya kuishi, akaishi kule, hana stakabadhi, hana cha kuonyesha kwamba yeye ameishi Marekani kihalali. Kwa hivyo hao ndio watu wanaangazia. Lakini pia ukiangalia wale watu wako Marekani kutoka Afrika, wengi ni kwa mfano wanatoka nchi kama Nigeria. Jambo la kwanza. La pili, nafikiri pia kusema tu tuweze kuwa sasa wale wa fairness. Hata sisi kama Wakenya, ikiwa utapata watu wa mataifa mengine waje Kenya bila stakabadhi, waishi bila uhalali, nafikiri ni jukumu la serikali kusema ya kwamba ikiwa uko hapa Kenya lazima uonyeshe uko hapa unafanya nini. So tukiangalia kikawaida kibinadamu, watu wanaweza sema ya kwamba watu watatolewa Marekani, watakuwa deported, lakini pia ni ukweli ya kwamba ikiwa unafanya planning ya nchi, unatengeneza budget, kwa mfano Kenya itengeneze budget ya trilioni 3.5, unasema ya kwamba utaweza kupatiana services zako kwa wananchi milioni 50, lakini kuna watu milioni 1 ambao hujui wako kwa nje nchi na wanatumia zile rasilimali za nchi. Utawapangia kivipi kama hujui kama hao watu kwa mfano kama hao watu kwa nje nchi? Kwa hivyo ni vizuri pia watu tuweze kujua kwamba kuwa kwenye nchi ya mtu kihalali, hata sisi wa Kenya pia tunataka hivyo hivyo.
Kweli. Kuna msaada ule ambao Marekani imeweza kutoa na ikaipa Kenya hasa katika hii vita vya Haiti, na sasa hivi vita vile vya Haiti vimekuwa vikiendelea, bado tulivu haujaweza kushuhudiwa katika taifa hilo. Ripoti zipo za vurugu zile ambazo zimekuwa zikiendelea, wakiongozwa na Barbecue, mmoja wa wale ambao ni viongozi wa makundi ya kigaidi katika taifa hilo. Lakini Marekani na Haiti si mbali sana kuliko Kenya kuelekea Haiti, na Kenya tumeweza kuwatuma maafisa wetu wa polisi kuelekea Haiti. Pengine wazo lile ambalo kama hili la Trump kwamba Marekani imekuwa ikipeana pesa nyingi sana kufadhili mambo yale ambayo ni ya kiulimwengu, na sasa anasema kwamba American First. Jambo kama hili iwapo litaweza kuathiriwa ushirikiano pia wa serikali na serikali ya Marekani, na vile vile ile legacy ya Rais William Ruto, yeye kwamba aliweza kuwatuma maafisa wetu wa polisi haraka sana, pengine unaionea vipi?
Mwanzo wale maafisa wetu wa polisi ama wa GSU ambao wameenda Haiti ni maafisa ambao wako kwa payroll ya Kenya. Hatukuweza kuwatafuta wengine ya kwamba waweze kwenda Haiti. Kwa hivyo hata kesho wakaambiwa kwamba warudi nyumbani, watarudi kwa kazi zao. Kwa hivyo sisi kama Wakenya sidhani kama tuko na kitu ambazo tunapoteza kwa namna hiyo, kwa sababu hata kama kuna fedha hapa na pale zinatolewa, zile allowances hapa na pale, ile support ya logistics hapa na pale, sidhani kama kuna nafasi kubwa sana ambayo unaweza sema ya kwamba ikikosa basi nchi kama ya Kenya itaathirika sana. Jambo la pili, vile umesema kwamba Haiti iko mbali sana na Kenya. Hatuwezi sema ya kwamba tukitoa majeshi yetu Haiti basi hawa jamaa watatupiga.
Wapigane na huko.
Kweli. Tumalize na hili kuhusu ushirikiano wetu na Marekani, uchaguzi ule ambao uliweza kupita wa mwaka 2022, minong'ono ilikuwepo kwamba Marekani iliweza kuchangia sana kuhusu ni rais yupi yule ambaye angeweza kuchaguliwa, na tunaona taifa la Marekani pengine kwa njia moja ama nyingine inachangia sana kuhusu kiongozi yule ambaye atakayechaguliwa katika nchi fulani. Mfano katika mataifa yale ambayo ni ya West Africa, tumekuwa tukiona Ufaransa imekuwa ikichangia zaidi ni rais mgani ambaye ataweza kuchaguliwa katika taifa moja, na tumeweza kuona watu kama kina Burkina Faso wameweza kuondoa ile kambi ya majeshi ya Ufaransa katika ardhi yao. Sasa hivi kuna Wakenya wale ambao wamekuwa wakisherehekea sana kuchaguliwa kwake Donald Trump, ikitazamiwa kwamba Rais William Ruto amekuwa na ushirikiano wa karibu sana na aliyekuwa makamu wa rais Kamala Harris na vile vile Rais Joe Biden. Ukiangalia katika hiyo lens na siasa zetu za mwaka 2027, pia naweza kumnukuu Mike Sonko amesema kwamba hili jambo nzima la kwamba viongozi wa kiulimwengu wanapata tu muhula mmoja ni jambo lile ambalo linawafanya Wakenya wengi wawe kwamba macho yao yameweza kufunguka sana, na tumeweza kumwona aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua aliweza kumhongera sana yule ambaye ni Donald Trump. Ukiangalia mambo kama yale ambayo yameweza kutokea na siasa zetu za mwaka 2027 unaziangazia vipi?
Nafikiri nirudi nyuma kidogo, mambo ya West Africa ama mataifa ya West Africa na siasa zao na Ufaransa na watu wengine. Nafikiri ni muhimu pia, na hapo ndio saa zingine naunga mkono Trump, ya kwamba mataifa yaishi kulingana na vile yamechagua kuishi. Kusiwe na ule mwingiliano wa nchi zingine kuhakikisha kwamba wao ndio wanaamua ni nani anakuwa rais, na wao ndio wanaamua ni uchumi wetu utakuwa vipi. Sisi tuweze kujisimamia. Kwa hivyo ile legacy ya Trump yeye kusema ya kwamba nchi ziweze kuishi vile zinataka, nafikiri ni muhimu sana. Kwa sababu ukiangalia kama West Africa, wale watu wameumia sana na wako na rasilimali nyingi sana. Lakini kuna mtu mwingine pale ameishi sijui ni wapi, anaamua yeye ndiye anaamua ni nani mtapata nini, yeye ndiye amua soko mtapata gani. Tuwe na uhusiano wale wa kibiashara, tuseme ya kwamba biashara mkitaka kuleta bidhaa zenu hapa, hivi ndio tutafanya, tusikizane. Lakini ile ya kulazimisha ya kwamba kila mtu aweze kuishi maisha kulingana na vile mtu mwingine anataka, nafikiri hivyo ndio nchi hatufai kuishi. Na ni vizuri kwa sababu hata tukiangalia mwaka wa 2027 na siasa zetu zinapokuja pale, itakuwa vizuri kujua ya kwamba Marekani ni mshirika ambaye hataki kuingilia upande mmoja. Ni neutral arbiter katika ile process yote ambayo tunafanya, iwe ya kisiasa ama ya kiuchumi.
Sasa tumalizie na hili. Trump atakuwa anaingia mamlakani, atakuwa anaapishwa mwaka ujao Januari, na bado Wakenya tunaendelea kushirikiana na taifa hilo la Marekani. Pengine ile term ya yule ambaye ni rais wa Marekani ukiangalia, kwa sababu amekuja na mambo mengi sana ya kuwatoa wale ambao wako kule wahamiaji haramu awapeleke katika mataifa yao, swala nzima la kibiashara, la kiusalama, hata katika taifa lile ambalo ni la Ukraine na Russia na vile vile Israeli na Palestine. Utawala wake pengine unauangazia vipi?
Nafikiri ile in-tray ama ile meza yake anapoingia kwenye ofisi, vitu ambavyo itakuwa ni vya dharura sana itakuwa ni vita vya Israeli na wa Palestine na vita vya Russia na Ukraine. I think hapo ndio ataanzia kazi, na itakuwa muhimu yeye kushughulikia jambo hilo kwa sababu ni donda sugu. Mataifa yote ikiwemo Kenya ikiwemo imeumia sana kwa sababu ya kabla vita vya Russia na Ukraine kwa mfano, Wakenya wengi sidhani kama walikuwa wanajua ya kwamba wheat ama ngano pamoja na mchele nyingi zilikuwa zinatoka Russia na Ukraine. Hizo vitu zimepanda bei kwa sababu hata mafuta, kwa sababu ya ile vita. Kwa hivyo itakuwa muhimu sana Trump kuweza kusimamisha hii vita. Na Trump pia kuna historia ya kusimamisha vita. Wakati wake kulikuwa na Hakukuwa na vita kama sasa. Wakati Obama aliingia akavuruga ulimwengu, Biden ameingia amefanya mambo yake pia ya vita. Kwa hivyo ni muhimu ya kwamba hizi vita zisimame, watafute namna nyingine ya kuweza kushughulikia mambo yao ya kivita. Jambo la pili nafikiri mambo ya kibiashara. Mara nyingi tunasema ya kwamba kumekuwa na washirika wa karibu wa kufanya haya na yale, lakini tunapotazama zile fedha ambazo pia zinatolewa kufanya biashara na kufanya mambo mengine, ni muhimu pia tujue kibiashara Trump ako na shida na China, ako na shida kidogo sana na Afrika. Kwa hivyo itachukua muda ili tufike ile kiwango ya kusema kwamba zile policies especially external zitaweza kufikia hapa na ziweze kutuadhiri. Na jambo la mwisho vile nilisema, rais wa Marekani ako na miaka 4, na kuanzia anapoapishwa hadi anapoondoka, ile period ambayo amefanya kazi itakuwa kama miaka 2.5 tu. Kwa hivyo akiangalia mambo ambayo yako strategic kwao, kushughulika na Afrika itachukua muda ndio aweze kufika pale.
Kweli. Tufunge kazi na haya tulipo sasa hivi tunapoelekea na mazungumzo haya samahani, Rais William Ruto hajamhongera Rais mteule Donald Trump, lakini tumeweza kumwona viongozi wengine wakimhongera pamoja na makamu wake wa rais akiwemo waziri mkuu wa taifa la India Modi, pamoja na yule ambaye ni wa Ukraine, pamoja na tumeweza kumwona Netanyahu wa Israeli, lakini Rais Ruto bado hajaweza kumhongera. Hiyo ina send picture gani kwa Wakenya na taifa la Marekani bado?
Nafikiri Rais William Ruto hana budi, lazima itabidi atatuma hongera zake. Ni muda tu aweze kufanya vile. Siwezi jua ni kwa nini hajafanya hivyo, lakini itakuwa ni lazima. Unajua hiyo ni kidiplomasia. Hana nafasi nyingine ila lazima afanye hivyo. Kuchelewa sijui kama ni kwa sababu wanafanya consultation na labda watu wa foreign affairs wa Marekani na hapa Kenya. Lakini tujue ya kwamba, na hiyo inaashiria pia ile jambo nimesema ya kwamba kabla mambo ya Marekani yaweze kufika Kenya, yaweze kutuadhiri hapa na pale, itachukua muda mrefu. Kwa hivyo lazima itakuwa ya kwamba sio sisi, sio emergency kusema uhusiano wetu utakuwa vipi na Marekani, lakini jambo ambalo litachukua muda.
Shikilia hapo. Sasa tutoke Marekani turejee humu nchini. Katika awamu ya pili tutazungumzia kuhusu sasa yale ambayo ameweza kutokea humu nchini, kubanduliwa kwake naibu wa rais Rigathi Gachagua. Tuliweza kuzungumza mengi, kesho yake ya kisiasa iko vipi, pamoja na kesho ya naibu wa rais wa sasa Profesa Kithure Kindiki iko vipi kisiasa. Usicheze mbali, endelea kulonga nasi na Zama Naibuka na Siasa. Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili. Tumezungumzia mengi ya Marekani na ushirikiano wa Kenya na taifa la Marekani baada ya kuchaguliwa kwao rais mteule Donald Trump. Sasa turejee humu nchini tuzungumzie swala lingine lile ambalo limeweza kutokea mwezi uliopita na vile vile mwezi huu yapo mengine yale ambayo yameweza kujitokeza. Manyasi, tuzungumzie hili. Gachagua amebanduliwa. Kesho ya Gachagua ya kisiasa iko vipi? Kwa sababu unapobanduliwa hauna uwezo wowote wa kuwania kiti chochote humu nchini. Kesho yake unaiona vipi?
Nafikiri kesho ya Gachagua ina pande mbili. Upande mmoja ni kwamba hawezi husika tena kisiasa. Hakuna kiti anachoweza kusimama, hakuna nafasi ya kiserikali ama ya umma anaweza kusimama ndani yake. So hiyo ni upande mmoja. Upande wa pili, na hiyo inategemea atacheza vipi, ni kwamba anaweza kuwa wa kuwezesha mtu mwingine kuweza kucheza siasa, Kingmaker.
Kingmaker.
Lakini hiyo pia itategemea atacheza siasa zake vipi. Ikiwa atacheza siasa za kuongea akisikika hadharani na mambo mengine, kuna uwezekano mwingi sana shida zake zikaongezeka.
Kwa hivyo kulingana na vile atapata advisors wake ama vile anafikiria, anaweza kuwa na umuhimu, lakini inategemea huo umuhimu ataushughulikia kivipi. Itategemea sana kama ataamua kwa mfano kusema aache siasa, lakini awe kingmaker kisiri, ama aamue kuwa tu mfanyabiashara lakini atumie fedha zake kulingana na vile ametumia akili yake, itategemea. Kwa hivyo umuhimu wa Rigathi Gachagua kuenda mbele itategemea sana na vile ataamua kucheza siasa zake.
Umekuwa mshauri mkuu, japo sitataja jina la yule ambaye umekuwa ukimshauri, japo ni mtu yule ambaye ako na hadhi kubwa humu nchini. Pengine ukiangazia Gachagua, ni kipi kile ambacho kiliweza kumkula hata ikafikia wakati ule ambao na hapa namnukuu seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo Thang'wa, alikuwa anasema kwamba alikuwa amepewa ushauri wa mshauri naibu rais wa awali Rigathi Gachagua ajiuzulu ili awe kwamba atakuwa na uwezo wa kuwania wadhifa wowote siku za kesho, lakini akasema liwe liwalo, tunaelekea hadi pale kwenye waya. Unapoangalia ni kipi kile ambacho kiliweza kumkula Gachagua hadi ifikie wakati ule ambao anabanduliwa?
Kusema kweli, mimi nilishangaa kuwa na mtu wa hadhi ya naibu wa rais. Ni ofisi kubwa sana, ni ofisi kubwa ambayo unatarajia kwamba awe na wale washauri wakubwa, kwa sababu fedha ziko, ofisi inagharamia kila kitu ambacho angeweza kufanya. Kwa hivyo angekuwa na wale washauri wa kisiasa wazuri sana, na nilishangaa ya kwamba aliweza kwenda hadi mwisho, kufika kiwango tukasikia mara ameenda hospitalini, mara amechukua mawakili wameenda kotini kupinga. Hiyo yote mimi nilishangaa kwa sababu hakuna chochote ambacho kingeweza kubadilisha ule uamuzi ambao ulikuwa umefanywa katika ile Senate. In fact, wakati nilisikia ameenda hospitalini, mimi nilikuwa nangoja press conference ya kusema kwamba nimeng'atuka kwenye ofisi, ile 11th hour at least, ili ya kwamba aweze kujinusuru. Kwa hivyo kisiasa ameweza kujimaliza mwenyewe, na ilikuwa ni jambo ambalo ilikuwa sio lazima aweze kungojea lifanyike. Na kitu ambacho angefanya baada ya kama angejiuzulu kwa mfano, ilikuwa ni rahisi, watafute mbunge mmoja wamwambie, wewe wachana na kiti. Wakati unakumbuka wakati wa Uhuru, wakati walitaka Uhuru aweze kusimama kiti na kusimama wadhifa wa urais ilikuwa ni lazima uwe mbunge. Walifanya mtu mmoja akaweza kung'atuka kwenye kiti, akasimama akapita. Sidhani kama Rigathi Gachagua angesimama Nyeri kwa mfano kiti cha useneta ama nafasi nyingine angeweza kushindwa. Na baada ya pale, unajua ukiwa kwenye mwanasiasa kwenye ofisi, ukiguzwa inakuwa ni siasa, lakini unapoondolewa kwenye ofisi ukakuwa raia, huna walinzi, huna platform, huna chochote, inakuwa ni vigumu sana wewe kuweza kuwa na ile nafasi ya kuweza kufanya navigation ya jambo lolote. Kwa hivyo ni hayo, lakini yameweza kufanyika na tuone vile atajipanga baadaye.
Sasa tuzungumzie kuhusu wandani wa Gachagua. Nimeweza kumwona mbunge wa Mbeere North anajulikana kama Ruku, amekuwa akigusia sana kuhusu yule ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya fedha Ndindi Nyoro, akisema yale ambayo pengine yanaonekana ni kana kwamba wanataka kumng'atua katika kiti hicho. Kumbuka kwamba hakuzungumza lolote, hakushiriki katika jambo lolote la kumng'atua Gachagua na hata kuunga mkono yeye kung'atuliwa, alikaa kimya. Na gazeti la siku ya Alhamisi la The Standard limeweza kuashiria kwamba minong'ono ipo ya kuondoa wale ambao ni wenyekiti wa kamati mbalimbali za bunge, hasa wale ambao walikuwa wa ushirika karibu na Rigathi Gachagua. Ukiangalia baada ya kumalizana na Simba, pengine unataka kumla hata mtoto wa Simba, unaangazia vipi kisiasa?
Nafikiri hayo yatafanyika. Yatafanyika kwa sababu unapokumbuka wakati Gachagua aliondolewa kwenye ofisi, Kilichofuatia ni wale wafanyikazi wa ofisi yake, na hiyo ikawa imefanyika vile wakapewa likizo ya lazima. Wanaofuata ni wanasiasa, na ni wanasiasa kwa sababu ya unapoangalia hata Trump wakati ameingia kwenye ofisi, ataanza na ofisi wale kuangatua wale ambao walikuwa ni watu wa Joe Biden stroke Kamala Harris. Akisha toka pale ataingia kwenye lower na upper house kuangalia kwamba zile policies zake ataziendesha kivipi na anataka kuondoa policies zingine. Kwa hivyo hata kwenye bunge ukiwa rais ukitaka kutengeneza sera, wale ambao wanasimamia mambo ya sera kwenye bunge itabidi ni watu ambao mko katika ushirikiano mmoja. Kwa hivyo sitashangaa wao wakiondolewa, kina Ndindi Nyoro na wengine wakiondolewa, ili ya kwamba watu wengine waweze kupewa ile nafasi. Ni ile hali ya kisiasa ambayo mtu ambaye unamuunga mkono anapoondolewa, basi inamaanisha ya kwamba yule ambaye amechukua nafasi yake ya kwamba hauna uhusiano mzuri pale, na itakuwa ni kushangaza kama hawataondolewa kwenye ofisi.
Gavana wa kaunti ya Murang'a anakotoka Ndindi Nyoro alionekana na picha ziliweza kusambaa kwamba aliweza kupatana na Raila Odinga, na wakati ule ambao Kindiki bado hakuwa ameweza kula kiapo. Na kulikuwa na minong'ono kwamba Nyoro angeweza kuingia katika nafasi ile ambayo ni ya naibu wa rais baada ya Gachagua kung'atuliwa. Na awali tuliweza kuona Nyoro ni kana kwamba alikuwa anakuwa cropped na kiongozi wa taifa. Tuliweza kuona sana katika maeneo mbalimbali walitembea na Nyoro, na kuzungumza kwake alikuwa anazungumza ni kana kwamba anaegemea upande wa rais, japo anamkwepa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Na imekuwa ikisemekana kwamba Nyoro ni kiongozi mzuri, kiongozi yule ambaye anaweza toa uongozi mzuri. Hata viongozi wengi wale ambao ni wabunge wameelekea kwake kufanya ile inaitwa benchmarking, kuangalia anavyofanya kazi. Akibanduliwa hapa pia naye, kwa sababu inasemekana kwamba anakaribia sana Rigathi Gachagua, siasa zake na vile ambavyo alikuwa hyped ziko vipi hatimaye?
Ndindi Nyoro ana bahati. Ana bahati kwa sababu ule ukaribu wake na Rigathi Gachagua unampa nafasi ya kuwa karibu na mwananchi kuliko hata hapo awali. Na nasema hivyo kwa sababu wale wabunge ambao walikuwa karibu na makamu wa rais ambaye alibanduliwa, wengi watakuwa, na ni wachache sana, lakini kwa hao wachache wengi watarudi. Kuna uwezekano ya kwamba wataweza kupigiwa kura ikiwa watacheza siasa zao vizuri. Lakini wale walimbandua Gachagua, wale wanatoka mlima haswa Nyeri, Murang'a na Kiambu, wengi pia watapoteza viti zao wasipochunga, kwa sababu ya mwananchi kuona ya kwamba, mwananchi wa sehemu hiyo kuona ya kwamba hao wamekuwa ni kama wasaliti. Kwa hivyo ni jambo ambalo liko, na ndio sababu ukiangalia William Ruto, kwa sababu anajua hilo, atajaribu sana kuweza kutafuta mbinu ya kutafuta alternatives ya wale ambao wataweza kufili zile gap za wale ambao walikuwa karibu na Gachagua, ili ya kwamba aweze kupunguza makali yao, na wale ambao walikuwa na yeye wakati yake na vita na Gachagua aweze kutafuta nafasi labda ya kuwapatia mamlaka wenye kiti wa sehemu fulani fulani, ili ya kwamba iweze kuwasaidia, ili ya kwamba waweze kuwa na nafasi ya kujitafutia kura mwaka wa 2027. So ni jambo ambalo litategemea wao wenyewe watacheza siasa vipi.
Na kiti kile ambacho Kindiki aliweza kukiwacha cha waziri wa usalama wa ndani ni kiti kile ambacho kinang'ang'aniwa na wengi. Tumeweza kuona majina ya wale ambao pengine wanamezea mate kiti hicho. Sasa haya ni huu ni mnong'ono wa watu, ikisemekana kwamba kuna viongozi wale ambao ni wa Nyeri, wakiongozwa na Mutahi Kagwe na mbunge wa Yala aliyekuwa mbunge wa nitakuwa nakumbusha jina Kieni Kanini Kega, eti kwamba anaweza pewa hii nafasi. Na vile vile tumeweza kuona kina Junet Mohamed wamekuwa wakisemekana kwamba anaweza chukua hii nafasi.
Japo kumekuwa na minong'ono bado katika ile ambayo ni the National Security Council, eti kwamba kutakuwa na kabila moja ile ambayo imeweza kudominate ile kamati, kwa sababu ukiangalia mkubwa wa majeshi anatoka Mlima Kenya, mkubwa wa polisi anatoka upande ule. Wakileta mtu mwingine kia Kindiki pia anatazamiwa kwamba yeye ni kati ya wale ambao wanatoka Mlima Kenya. Tukileta mtu mwingine kutoka Mlima Kenya, wana pia hapo siasa bado zinaingizwa. Ukiangalia kiti kile, rais pengine ataangazia nini, jua kwamba yeye ni mwanasiasa na vile vile anataka pia kuridhisha maeneo mengine ya humu nchini. Pengine ni kipi kile ambacho kinaangaziwa hapa wakati ule ambao hadi kufikia sasa Musalia Mudavadi anashikilia kiti kile?
Nafikiri hicho ni kibarua kikubwa sana ambacho rais ako nacho. Na mojawapo ni kwa sababu ya zile nafasi ambazo zile reasons ambazo umeweza kuzipeana ya kwamba labda jamii moja imeweza ama region moja imeweza kupewa nafasi za security. Na pia ni vizuri wakati kwa nchi ya kwamba mambo ya national security iwe na balance fulani, ili ya kwamba kukitokea shida kwa mfano, kutakuwa na ile objectivity ya kusema kwamba tutashughulikia jambo hili vipi. Lakini ikiwa ni kila mmoja anatoka pande moja ama sehemu moja, inakuwa saa zingine ile objectivity inapotea. Lakini pia tujue rais bado anataka sana kuwa na uhusiano na watu wa mlima. Kwa hivyo hiyo pia ni kitu ambacho unajua Rigathi Gachagua alikuwa anatoka mlima, Kindiki ametoka mlima. Na kwa sababu Kindiki alikuwa na hiyo nafasi ya internal security, bado inamaanisha watu wa mlima pia wanaweza sema ya kwamba ikiwa umemtoa Kindiki Meru na umetoa Gachagua Nyeri, basi kama umepeleka kiti cha Gachagua kule Meru, basi urudishe hiki kingine upande huu mwingine. Kwa hivyo kuna wale wanaweza kuwa na huo mtazamo. Na kwa upande mwingine unapoangalia Raila Odinga, yeye pia niko na uhakika ya kwamba ana matarajio yake. Lakini nitashangaa sana ikiwa rais kwa mfano atachukua kiti cha umuhimu kama hicho apatie Raila Odinga ambaye ni mhasimu wake mkubwa, hata kama wako serikali pamoja. Kwa sababu ikifika kwa mfano mwaka wa 2027 na aamue kumtumia vibaya, anaweza tumia mamlaka kama yale vibaya, na ni kitu ambacho pia rais nafikiri ikiwa na wale advisors wazuri, kuna jambo lazima aweze kuangalia sana. Kama ni mimi ningechukua mtu ambaye watu hawakutarajia, mtu wa jamii ndogo, mtu ambaye sio mwanasiasa, labda ana uzoefu lakini sio mwanasiasa, nimweke pale, na hiyo itakuwa ni compromise nzuri kwa nafasi kama ile.
Macho yetu tu ni kuangalia yule ambaye atakayeteuliwa. Tukiendelea kumaliza, tuzungumze sasa kuhusu Kindiki. Wakati ule ambao Irungu Kang'ata, gavana wa kaunti ya Murang'a, aliweza kukutana na Raila Odinga, Kang'ata aliweza kuzungumza na akasema kwamba alisikiza maoni ya wakazi wa eneo la Mlima Kenya, akawaambia kwamba kwa sababu wengi wao kulingana na yeye walikuwa wanamwambia kwamba usikubali kuchukua kiti kile kwa sababu ya ile betrayal card. Unachukua kiti kile ambacho ni cha ndugu yako na uko na kiti chako. Sasa hivi Kindiki ameweza kuchukua hiki kiti kile ambacho ni cha ndugu yake kutoka Mlima Kenya, na Gachagua kile ambacho pengine amekuwa akilaumiwa sana ni kwa sababu ya eti kwamba anaunganisha wakazi wa Mlima Kenya. Kumbuka kwamba wao walikuwa katika chama kimoja. Kindiki ameweza kuingia ile betrayal card, pengine anaweza iondoa vipi sana, kwa sababu hizi ni siasa. Walisema hii ni kesi ya kisiasa, kuweza kuleta kura mezani za kutoka Mlima Kenya katika uchaguzi wa mwaka 2027. Unaiangazia vipi swala hili?
Nafikiri Kindiki pia ana kibarua kikubwa, lakini kwa upande mkubwa sana nafikiri kibarua cha Kindiki kikubwa hakitakuwa ni kuleta kura za Mount Kenya. Itakuwa ni kuleta kura za Meru, haswa na Embu na sehemu nyingine, Tharaka Nithi.
Alafu kibarua chake kingine kitakuwa ni kutafuta kura za kitaifa. Nafikiri kura za Nyeri, Kiambu na Murang'a, kibarua kingi kitakuwa kwa watu wengine na sidhani kama kitakuwa cha Kindiki. Kwa hivyo kibinafsi kama Kindiki yeye, nafikiri akiwa mwerevu, asifikirie mwaka wa 2027. Akiwa mwerevu, acheze siasa za kutafuta umaarufu, jambo la kwanza, lakini la pili aangalie zile networks zake kama zinaweza kuwa za kutosha kusimama hicho kiti cha urais baadaye. Lakini akiwa ana focus mambo ya 2027, basi atakuwa amekosea, kwa sababu hiyo jambo la kwanza itakuwa ni ngumu sana yeye kuweza kuwa na, ikiwa Rais Ruto kwa mfano atashinda kura ya 2027 na amrudishe kwenye kiti, bahati yake. Na ikiwa kwa mfano rais kwa mwaka 27 atapoteza kura ama asisimame, basi Kindiki atakuwa wapi? Ndio sababu nasema akiwa mwerevu afikirie siasa za 2032 na kwenda mbele.
Ushirikiano wa Gachagua na Rais William Ruto. Rais alisema kwamba alikuwa na huzuni nyingi sana katika ule utawala wa miaka 2 wakiwa na Gachagua. Hakuwa na mtu yule ambaye ni wa kuzungumzia policies za serikali. Sasa hivi Kindiki ameingia katika huu wadhifa. Kiatu hiki ni kikubwa kulingana na Rais William Ruto, japo anamwaminia sana. Kindiki hapa anapoingia katika hii ofisi ni mengi yale ambayo anamkodolea macho. Ukimshauri kama mwanasiasa yule ambaye anashauri wanasiasa, pengine aangazie nini iwapo ni kumridhisha rais sana au kuwaridhisha Wakenya? Kwa sababu ukiangazia wakati ule ambao aliweza kuapishwa, keshoye waliweza kukutana na ilikuwa ni KRA Day, ni Taxpayer Day, na alipozungumza, baada ya kuzungumza, Rais Ruto aliweza kumsifia sana akisema kwamba yeye ni mtu yule ambaye anaelewa mambo haraka upesi, na kumbuka kwamba polisi za serikali zimekuwa zikikashifiwa na Wakenya kila siku. Kindiki ni kibarua kipi? Hiki kibarua kile ambacho kinamwangazia ni cha kumfurahisha rais na kusema polisi za serikali au ni kuangazia matakwa ya Wakenya kama vile ambavyo Gachagua alikuwa anasema ni kusikiza ground?
Nafikiri kama ningekuwa mshauri wake, labda ningemwambia kwamba aweze kufocus sana kwa mambo ya kitaifa na kuangazia umoja wa nchi. Na hapo awali nimesema kwamba kama ni mwerevu aangalie 2032, kwa sababu 2027 kuangazia mambo ya policy za serikali na mambo mengine, ikiwa Wakenya kwa mfano hawataridhishwa na mambo fulani, itakuwa ni jambo la kumharibia sifa kwa mfano, kuweza kushikilia msimamo ule. Na ikiwa na ataangalia ni Wakenya wanafurahishwa na jambo fulani, aweze kulipigia debe jambo hilo na kuweza kuambia watu ni nini cha muhimu katika serikali. Lakini cha muhimu sana nafikiri Kindiki anafaa aangalie Wakenya, aseme mimi nimekuja kwa sababu mimi ni makamu wa rais, kazi yangu ni kuwaunganisha Wakenya, kazi yangu ni kuwauliza mnasemaje, kutembea hapa na pale vijijini, kusalimia watu na kunywa chai. Nafikiri akiwa mwerevu sana, akifocus kwa mambo kama yale, yatampatia nafasi ya hata hii regime ikiisha pale mbele hatakuwa na nafasi ya kusema kwamba labda aambiwe wewe ulitufanyia mambo fulani. Lakini akiingia sana mambo ya utendakazi wa serikali na mambo mengine, itakuwa ni kama ile ya Marekani ambayo imefanyika juzi. Watu wakauliza Kamala Harris, unapokuja kutuambia mambo ya serikali, na sisi tunataka kujua maisha yetu yatakuwa tofauti kivipi upande wa mbele. Kwa mfano ile mwingiliano mkubwa na mambo ya serikali kama makamu wa rais itakuwa kidogo akijiweka nje alafu angalie mambo ya kuunganisha Wakenya zaidi, nafikiri hilo litamsaidia.
Tumalize na hili, siasa za mwaka 2027 ndizo tunaelekea na hii mipango yote, na sasa hapa namnukuu gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka Alisema kwamba nyinyi watu wa Nyeri na watu wa Mlima Kenya, kumbukeni kwamba yule ambaye ni captain na kwa mabano na anajua kwamba alikuwa anamtaja Rais William Ruto, ana reorganize timu yake, na tunajua vizuri sana Rais William Ruto ni mchezaji mzuri sana wa kisiasa. Ukiangazia siasa za mwaka ambao tunaelekea na ukiangalia, tumeweza kuona taifa la Botswana, rais wa taifa hilo ameweza kuondolewa baada ya kushindwa katika kura. Sasa hivi Marekani wameweza kujitokeza na rais wa Marekani ameweza kuhudumu kwa muhula mmoja tu. Wakenya wengi hata katika mitandao ya kijamii wamekuwa wakisema kwamba wakati wetu unakuja. Rais William Ruto na siasa hizi zote zile ambazo pengine inasemekana ameweza kuzianza mapema na vile ambavyo Wakenya wengi wamekuwa wakikashifu policy za serikali kwenda mbele, rais pamoja na Kindiki wafanye vipi ili kuweza kuwin zile hearts za Wakenya?
Nafikiri Rais William Ruto ana kibarua, na nafikiri hicho kibarua kitaanza hapo mwanzo wa ama mwisho wa mwaka 2025 na mwanzo wa 2026. Na nasema kibarua kitaanza pale kwa sababu unajua aliambia Wakenya pia kuna tunafanya hivi, kuna uchungu fulani mtasikia, lakini pale mbele itakuwa ni kutengeneza nchi yetu. Kwa hivyo Wakenya wanangoja. Na mimi kama ningekuwa ni mshauri kwa mfano, ningemshauri kitu moja tu, ya kwamba wale watu ambao anachagua kufanyia Wakenya kazi, na hawa ni watu ambao mimi pia nimeweza kupata saa zingine hapa na pale nafasi ya ku interact pamoja na wao. Wengi wao kidogo wana, sidhani kama wana ile ari ya kuweza kuwahudumia Wakenya sana, na ni jambo la kusikitisha kwa sababu ikiwa atasimama, unajua ukiwa rais haiwezekani ya kwamba wewe utakuwa Bungoma, uwe Nyahururu, uwe Nyeri, uangalie procurement ya barabara, uangalie, haiwezekani. Kwa hivyo wale watu ambao anachukua ya kwamba waweze kusimamia kazi yake, ikiwa atakuwa mbunifu na atafute wachapakazi haswa kabla mwaka huu uishe, ili ya kwamba pia wao waweze kupata nafasi ya kufanya kazi. Labda kuna uwezekano ya kwamba ataweza kuwa na nafasi ya kuwa na platform ya kuambia Wakenya kwamba niwafanyia kile, lakini ikiwa labda itakuwa ni vigumu yeye kuweza kuangazia wale watendakazi wake, basi wakimwangusha itakuwa ni vigumu yeye kuelezea Wakenya ni nini ambacho alikuwa amesimama akawafanyia ili ya kwamba aweze kuwaomba kura tena.
Kweli Alex Manyasi, tumeweza kuzungumza mengi na asante sana kwa muda wako.
Nashukuru, asante.
Asante. Tumekuwa na Alex Manyasi, kwa lugha ya Kimombo wanasema ni governance expert. Tumeweza kuzungumzia mengi kutoka Marekani hata humu nchini. Wiki ijayo tuweze kuangalia yale ambayo yataweza kutokea weekend hii nzima na kutoka Jumatatu hadi Alhamisi. Tupatane tena siku ya Ijumaa akiletea Maulana. Mimi ni Zablon Macharia, kuwa na usiku mwanana. Kwaheri.